Huenda hapo ulipo una mawazo ya siku moja uanzishe biashara na rafiki yako fulani ambaye mmesoma naye, au rafiki yako fulani ambaye mko naye mtaani, mmekuwa naye sawa sawa. Lakini ushawahi kujiuliza, je, ni vitu gani vya kuzingatia ambavyo vinaweza vikafanya hiyo biashara ikadumu, au huo muungano wenu, huo umoja wenu, huo ushirika wenu ukadumu, ukawa thabiti na usije ukavunjika, na hata biashara ikiwa kubwa sana, kwa sababu mafanikio ndio unaona yanatenganisha watu wakati mwingine. Lakini ukiwa makini, mafanikio hayo yanaweza ndio yakawa yanawaunganisha zaidi. Sawa sawa, kwenye video hii tunakwenda kujadili mambo manne muhimu sana ambayo naamini ukiyafuatilia vizuri, naamini kwamba ushirikiano utakaoanzisha, biashara utakayoanzisha wewe na rafiki yako, wewe na mtu mwingine, unaweza ukadumu sana sana sana. This is it. Success Path. See you on the other side. Yeah, we're back. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Hii ni Success Path. Karibu sana wewe ambaye unajiunga mara ya kwanza, kumbuka kusubscribe, usisahau kucomment, kulike, kushare video zote ambazo utaziona hapa, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo ni mafunzo mazuri sana ambayo yanatoka hapa, na nashukuru sana watu wangu ambao mnaendelea kuniandikia messages za kuniambia kwamba mafunzo haya, video hizi zinawasaidia sehemu fulani. Nashukuru sana sana sana. Nikipata wasaa nitakuwa napitia moja moja, tuanze kuangalia zaidi, tuanze hata kukutana, tuanze kuzungumza zaidi na mambo mengi zaidi. Leo hii nataka kuongelea ni mambo gani ya msingi yanaweza yakaboresha mahusiano ya watu wawili, uwe ni urafiki katika biashara fulani au kitu fulani ambacho tumedhamiria kufanya pamoja, ile collaboration. Kwamba mimi na rafiki yangu labda tumesoma naye, labda tumekuwa naye mtaani, au ni mtu ambaye tumetokea kuelewana sana, tukaona sasa bana tuanzishe biashara. Watu wengi sana wao wanafanya hivi, wanaanzisha kitu pamoja au kundi wanakuwa pamoja, lakini wanaenda sehemu fulani, yakitokea mafanikio, yakianza kuja mafanikio ya kweli, kuna watu tabia zinaanza kubadilika, watu wanaanza kuwa na tabia zao, ugomvi, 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 wanapatana, ugomvi, ugomvi, wanapatana. Mwisho wa siku ile biashara, lile kundi, ule ushirikiano, ule umoja wao, ule ushirika unakufa. Sawa sawa. I'll tell you this. Nilikuwa nimekaa na rafiki zangu wawili ambao hawa wawili wanamiliki hoteli moja iko Mwenge pale, ukiwa unaingia kama stand hivi, inaitwa Jamirox Complex. Hoteli kubwa iko pale, nzuri sana, kuna huduma nzuri, unaweza ukafika pale, vyumba nini, conference room iko pale, yani una vitu vingi vizuri viko pale. Sawa sawa. Sasa mimi nafahamiana na mtu mmoja, lakini siku zote wananiambia kwamba bana, unajua hii biashara tumefanya sisi ni watu wawili tupo, ni collaboration tunafanya na huyu jamaa ni rafiki yangu sana miaka mingi. Kwa siku hiyo ikawa kwamba tukakutana nao, akamwambia bana, yule partner wangu anakuambia siku zote bana, ndio huyo hapa. Sawa sawa. Basi okay, sasa mimi nikawa very much interested kwa sababu nikitazama naona yani wametoka mbali miaka mingi mpaka wanakuwa pamoja, yani umri unaenda, yani wow, like, hii kitu kizuri sana. Nikamwambia unajua aina ya ushirikiano wenu jinsi mlivyo, naona ndio kitu ambacho siku hizi yani hakipo kabisa kwa vijana wengi. Yani kesi ni nyingi mno za kuvunjika kwa either mahusiano au hii Twitter nini collabos, mjumuiko wa pamoja, watu wakaa pamoja wanaweka mwanzo mawazo, wanakuwa na hisia kubwa za kuendea hicho kitu, hisia zinakuwa ni nzito kwamba bana tufanye hii biashara pamoja. Sasa bana mimi nitafanya hiki na wewe utafanya hiki, yeah. Unakuta okay, huyu ana uwezo wa kufanya hiki, huyu ana uwezo wa kufanya hiki, kila mtu wanafanya pale, wanaenda. Lakini huwa yakija mafanikio, unaona sasa wanaanza kuleta matatizo kwenye ile biashara. So tukawa tunapiga story tu mezani, tukawa tu kwenye restaurant ya hoteli hiyo pale, tunapata vitu, tunaendelea kuzungumza zungumza vitu, sio vitu vyenu. Sasa nikanamuuliza tu kwanza hivi ni siri gani imefanya yani mmeweza kumatch like this kwa miaka yote hii mpaka mmepata mafanikio? Kwa sababu walianza mbali, walinieleza ni biashara walizoanza, yani kwanza sio hiyo ilikuwa, unajua watu walianza kawaida tu, labda kuuza nguo kawaida, nini, wawili tu, unajua washikaji afu walianzia mkoani wakaja hapa, wameenda pamoja mpaka leo wanafanya biashara kubwa sana, yani wow. Akaniambia I say, unajua yani hivyo ni vitu vingi sana, so huwezi amini. Mimi nataka kushare hii kwa sababu yani imenichukua, yani nikapenda sana, kwa sababu kwanza unajua ni mtu ambaye moja, yeye sio motivational speaker, sio kwamba labda mtu sijui tuseme labda hata ni mhamasishaji ambaye eti amekuja hapa kuhamasisha au kayasoma sema a. Yani ni mtu alikuwa anazungumza tu, alikuwa yeye anazungumza experience. Na hii ndio haswa nataka nikukutanisha nayo leo. Naomba usikie maneno haya manne, point hizi nne ambazo alizisema. Alafu kama wewe unafikiria au tayari uko kwenye uhusiano wa namna hii na rafiki yako fulani ambaye mnafanya biashara fulani, then ni kitu kizuri sana kuiendea sasa hivi, kuifikiria sasa hivi na kufanya sasa hivi. Sawa sawa. Kitu cha kwanza alichoniambia, aliniambia bwana Ezden, cha kwanza ambacho kinaweza kulinda mahusiano kama haya na kufanya biashara ikaenda vizuri, cha kwanza kabisa, kuheshimiana.
I respect you, you respect me. Kuheshimiana, na inaanza sana sana ukiwa wewe mwenyewe kwanza, wewe unajiheshimu mwenyewe vizuri, sawa? Kwa sababu ukiwa wewe labda haujiheshimu, itakuwa vigumu sana kumheshimu mtu mwingine. Charity begins at home, it begins with you. Unaanza kujiheshimu wewe, then ndio utajua kumheshimu mtu mwingine. Kwa hiyo katika kuheshimiana aliongelea vitu vingi sana, akaenda mpaka akasema, kwa mfano, unajua sisi ni wanadamu, sawa? Hauwezi ukasema sisi kwamba labda hatukosei, ya kwamba labda mimi am so perfect, kwa hiyo bana huyu rafiki yangu yeye anakosea sana bana, huyu naona ananiangusha, biashara yangu itakuwa hivi labda kwa sababu yake yeye. Ukiingia kwenye huo mkenge kuona kwamba unaweza kurun peke yako, ndio mwanzo wa kuua hiyo biashara, ndio hata mwanzo wa wewe kushuka chini, kwa sababu you never know, huenda collab yenu ndio inafanya muende vizuri zaidi. Sawa sawa. Kwa hiyo akasema mtu anapokosea mara nyingi mjitahidi sana kulijadili lile kosa lililotokea, sawa sawa, na jaribu kuvaa viatu vyake, angalia, je, ningekuwa ni mimi nimekosea ili kosa ingekuwaje? Je, ili kosa linaweza likasahihishika kirahisi, au ni kitu ambacho tunaweza tukaa chini tujadili jinsi gani ya kulitatua, limeathiri biashara kiasi gani, au limetuathiri wote. Unajua, ukiangalia kwa makini katika engo zote, mimi naenda kucompromise. Ukicompromise utakuja kuona kuna wepesi wa kubebana, yani kuna wepesi wa okay my friend, no problem man, no problem, just give him a pat on the shoulder, give him a pat on the shoulder, like yo bro, listen man, it's okay bana, hii kitu kidogo bana, I'm so sorry man, it's okay, yanaisha naenda. Lakini akasema kwamba ukijiona kwamba wewe ni kwamba wewe labda eti wewe ndio muhimili wa hiyo biashara, ukijiona kwamba wewe you are so perfect, kwamba amekosea kitu kidogo bana, wewe unafanya nini? Kuwa makini bana, hii biashara unajua tunafanya vitu vingi bana, eh? Mimi nahangaika sana kwenda huku na kule, afu unakuja kuharibu kila hisi. Yaani unajua unaweka kama vile kwamba yani wewe ndio unatengeneza, yeye ndo anaharibu. Ukianza kutengeneza hivi moja kwa moja itaanza kutengeneza tabaka kati yenu, na hakutakuwa na kitu kizuri kitakachoendelea, kwa sababu itakuja kuleta tu matatizo baadaye. Sawa sawa. Kwa hiyo kuheshimiana ni kitu kizuri sana. Amejaribu kueleza hilo kwamba ni vizuri sana kuheshimiana, kama pointi ya kwanza. Na pointi ya pili amesema kwamba inatofautiana ya kwanza, akasema ni vizuri kila mmoja ajifunze kuiona thamani ya mwenzie. Nasema natumia neno ajifunze kwa sababu huenda wewe hauioni thamani ya mwenzio, si ndio? Mko wawili, lakini kila baada ya muda, kwa mfano akasema hapa pia inatakiwa kuwa makini, huenda hata kuna watu wanaweza wakakwambia bana, unajua bana wewe ndio, unajua wewe ndio kichwa pale, yani wewe ukitoka tu pale, yani ile kampuni hamna kitu yani. Habari kama hizi zinaweza kuanza kukujaza kichwa, ukaanza kuona kwamba lakini kweli unajua yule jamaa. Sasa hapo ina maana umeondoa thamani yake, yani wewe hauioni thamani yake. Huenda kuna sehemu hata yeye asingeweka mchango wake fulani, wewe usingeweza kuwa hapo ulipo leo. Huenda upo hapo ulipo leo kwa sababu ni nguvu ya mnasukuma watu wawili ili gurudumu kwenda mbele, ndio maana limefika hapo lilipo leo. Lakini ungekuwa unasukuma peke yako, huenda hata nusu hiyo safari ungekuwa hujafika, au hata huenda ungekuwa hujaanza, au hata ungeanza afu ungesha feli, ungesha sahaulika zamani sana, you see. Kwa hiyo kuijua thamani ya mwenzio, sawa sawa, kujua na kutambua kwamba tunategemeana kwenye hii. Kwa hiyo kila mtu acheze pati yake vizuri, lakini mara nyingi muwe mnazungumza na kuelezana na kumwamini mwenzio na kumthamini, kuthamini mchango wake. Kumbuka pointi ya kwanza, kosa likitokea unamheshimu. Unamheshimu na mnajadili pamoja hiyo kosa, mnaondoa hiyo tatizo, mnaendelea mbele. Sawa sawa. Pointi ya tatu aliyosema ni kwamba hakutakiwi mashindano kwenye ushirikiano wa namna hiyo. Kwenye biashara yoyote ile ushindani ni muhimu ili kufanya biashara iendelee, lakini ushindani wa namna gani? Ushindani wa ndani au ushindani wa nje? Hasa ushindani ni nje. Ushindani ni kwamba ni timu yetu sisi tunapambana na timu yao wale. Hawawezi kuwa timu yetu sisi, ndani ya timu sisi wenyewe tuna ushindani. Unajua hapa kinachotokea ni kwamba moja kwa moja hii biashara haitakuwa na muda mrefu, kwa sababu huenda hata tukaonyesha tabia mbaya mbele ya wapinzani wetu. Tabia mbaya hiyo tukionyesha inaweza ikawa advantage au faida kwao, kwa sababu sisi tumeshindwa kujiorganize vizuri, tumeshindwa kujipanga na timu yetu, tukataka tuonyeshe kile tulicho nacho. Sasa wakati tunataka tuonyeshe tulicho nacho, ushindani ndani yetu unaonyesha moja kwa moja ubinafsi ndani yetu, kwamba kuna mtu anaona kwamba hii plan ya timu sio mpango wote, mimi na plan yangu mwenyewe. Ubinafsi, nataka yeye aonekane na watu wengine. Hebu fikiria kwenye mpira, kocha anaandaa timu yake vizuri, anawaelekeza bana jinsi ya kupiga leo itakavyokuwa hivi, utacheza namba fulani itakuwa hivi na hivi, make sure ikiwa hivi na hivi mnafanya hivi na hivi. Alafu mtu fulani kiwanjani anakuwa anacheza kwa maamuzi yake mwenyewe mpaka Wewe si hivi, anacheza, yani anaona kwamba eti angefanya hivyo mngeharibu, yeye ndo anaona afanye, matokeo yake anapoteza mpira, anapoteza mpira, matokeo yake mnafungwa, alafu you see. Kwa hiyo kushirikiana, kuheshimiana, kuijua thamani ya mwenzio na kutambua kuwa ya tatu, na kutambua kuwa hakutakiwi kuwa na mashindano baina yenu nyinyi wawili. Nyinyi mnatakiwa muwe kitu kimoja. Yani of course ni dhahiri kwamba huenda kila mtu ana uwezo wake, kwa sababu we are born unique. Sawa sawa, kila mtu ana uwezo wake peke yake. Yani kila mtu Mungu amempa uwezo peke yake binafsi. Kwa hiyo huenda mimi ninavyovijua sio partner wangu anavyovijua, lakini kwa kuwa tuko pamoja sawa, anaweza kuvifanya, lakini sio katika efficiency, katika tuseme ule uthamani, ule umakini, ule uhalisia, ile efficiency, yani ule umakini, ule uwezo kabisa wa juu kabisa, kabisa ambao mimi nafanya, au pia anachofanya yeye, hata kama mimi naweza kukifanya kwa sababu namuona na bado ananielekeza, lakini najua kabisa kwamba labda siwezi kufanya kama yeye. Labda partner wangu yeye ni mtaalamu wa kuongea. Kwa hiyo tunajua kwamba hiyo masuala ya marketing yeye ndio huwa anaenda kufanya, anaenda kuzungumza sehemu, ku proposals nini, kwenda ku pitch ideas nini, yeye ndio huwa anaenda nakaa mbele pale, wengine tunasikiliza bado tunachangia, lakini sana sana yeye. Lakini nikisema kwamba mimi niende, hata kama huwa naenda naye namuona, yani kumkopi mtu au ni sawa sana kusema eti unaiba idea ya mtu unaenda kuiendeleza. Utaenda nayo sehemu itafika tu utakutana na roadblock, kwa sababu you know nothing about that thing. Haujui kwa nini ilianza, mwanzo ulikuwa ni nini. Kwa hiyo umeenda nayo kwa mzuka, kwa mzuka, kwa mzuka unapotea, inaishia pale. Ila yule kile kitu chake mwenyewe always huwa anajua kwa nini alianza, always huwa anajua kwa nini anafanya. Kwa hiyo kama mkiwa wawili mnakaa mezani, bwana sikiliza, hapo pazuri. Sasa hapo sasa mimi naleta hiki, mimi nafanya hiki, na unafanya hiki, tunaenda hivi. You see, yani mnaenda kama team. Lakini kama tunapanga mezani, bado tutafanya hivi, tunafanya, lakini wewe una lingine, yani kwamba mshikaji hapa anaonekana, sasa jamaa akifanya hivi ataonekana ananizidi. Jamaa akifanya hivi ataonekana kwamba yeye ndo anacheza peke yake. Jamaa akifanya hivi atapata sifa yeye zaidi. Kwa hiyo yani, kwa hiyo akienda hii kuongea na yule mteja, ina maana akafanikiwa kufunga ile biashara na jamaa waka close the deal. Ina maana if they close the deal, ile deal ya milioni 150 itaonekana kwamba yeye ndo kapiga, afu mimi sijapiga deal yoyote. Afu deal ya mwisho ya milioni 50 yeye ndo alipiga. Jamaa sasa inaonekana kama kampuni yake peke yake tu. You see, mawazo ya kimaskini yanaanza kukufanya unaanza kutia vikwazo kati yenu. Lakini kuna part wewe unacheza pia yeye achezi. Kila mtu ana part yake. Sawa sawa. Kwa hiyo hii ilikuwa ni point nyingine muhimu sana ambayo sisi tulikuwa tunayazungumza, alafu hakujua kama mimi nilikuwa naandika. Nilichofanya nilichukua tissue pale mezani. Nilichukua tissue, so nikawa naandika kwenye tissue pale. Naandika tu hivi, yeye hata hakujua kama mimi naandika, lakini kama sasa kingine akaniambia, yani alikuwa like anakunywa zake juice vya kingine, hiki kizuri sana, sikiza kwa makini. Alisema hivi, kuweza kuhandle watu wako yani kama familia sana sana, akawa anaongelea. Akasema hivi, akasema unajua kwa mfano hii biashara mmeanza wewe na yeye, mpo tu wawili, mnaenda muda mrefu, mmeanza, mmefanikiwa, biashara imekuwa kubwa like that. Sasa inafika sehemu ndugu zako huenda wewe mtu mmoja wanaanza kukwambia unajua, lakini wewe ndio unafanya sana kazi, kama zile stories za marafiki wale kwamba bwana wewe ndio kila kitu pale, unajua ukiacha pale jamaa anakutegemea sana, alafu yule jamaa yule, yani yule jamaa hata kitu chochote pale, yani yule anashine kwa sababu yako wewe. Unaanza kuona kwamba okay, sasa ndugu anaweza kuja pia anakuambia hili. Ndugu atakwambia bwana, kwa nini hata usimweke ndugu yako, kwa nini usiniweke mimi pale? Maana huyu ndugu yako huyu unaweza kukuta ni biashara kubwa, hata inaweza ikawaweka na wao sehemu pia, lakini wanakuwa tu always wanaitaka ile nafasi ya juu ya yule mtu mwingine ambaye mpo naye pale juu, watu wawili. Yani kuna watu hawaridhiki tu kuona kwamba sawa hii kampuni ya brother, lakini mbona brother yuko na yule sana Bennett, yani kila kitu 50-50, wakati mimi ndo naweza nikakaa pale. Sasa wewe unaweza ukakaa pale kivipi? Wewe unajua wenzio unajua wametoka wapi na hii kampuni. Wapo wengi sana ndugu wa namna hii ambao wanakuja, anaweza kuletea mambo mengi, lakini lengo kabisa huwa anataka yeye akae pale, aonekane yeye ana umuhimu pia, awe ana run vitu, awe anafanya hivyo. Na unaweza kuta akamjibu hata vibaya yule jamaa ambaye ni boss, akitegemea kwamba wewe labda, yani akiamini kwamba wewe ndio mkubwa, ni wewe ndio boss wa mwenzie. Yani akataka amuongoze yule mwingine kwamba awe boss wa mwenzie, mwenzie awe chini zaidi. You see, so si, yani jamaa alivyonielezea hiki kitu, so akaniambia ni muhimu sana kwa sababu kuna pressure sana kutoka nje. Yani watu wanaweza kukwambia vitu vingi sana. Mtu anaweza hata mwenzio labda akawa na usafiri fulani. Kwa mfano unajua sasa ukija labda kwenye vitu kama usafiri au nini, yani akasema kwamba ni vitu vya mapenzi binafsi. Yani unajua huenda kuna mtu mwingine anapenda kitu cha aina fulani, kuna mwingine hapendi kitu cha aina fulani.
Lakini kwa sababu mnafanya biashara kubwa mnapata faida, kuna mnachogawana, kila mtu anapata cha kwake hivi na hivi. Yani kuna way ambavyo mnaenda sawa na mnaendesha maisha, kila mtu amejenga, kila mtu ana hiki, kila mtu. Sasa kuna ndugu friends kwa bwana, jamaa mbona ana gari ya thamani sana kuliko ya kwako? Huyu jamaa anapiga. Yani lakini ni siku ambayo nilijifunza vitu vingi sana. Naamini pia katika haya mambo manne ambayo wameshare, naamini yapo mengi ambayo umejifunza. Sasa haya ni manne ambayo niliyapata kwa mtu ambaye mwenye experience, amefanya anachofanya, then akawa ananiambia tu, tulikuwa tunapiga tu story mezani, yani kama vile story tu. Yeah, so endelea kuwepo kwenye Success Path. Nitafanya video nyingine tena ya mengine, nitafanya sasa research ya mengine mengi zaidi, niyatafute kutoka kwa source mbalimbali, experience za watu mbalimbali, za kusoma, kusikiliza, kuambiwa, kupiga simu, kukopi sehemu. Tutatafuta vitu vingi ambavyo pia nitayaleta hapa ili aweze kusaidia zaidi. Lakini naamini haya manne kwa mtu yote ambaye anakuwa anasikiza kwa makini yanaweza kukusaidia sana. Labda kwa uchache nikukumbushe, la kwanza nimesema ni kuheshimiana, la pili nimesema ni kujua thamani ya mwenzio, sawa sawa. La tatu nimesema usiweke mashindano aina yoyote baina yako wewe na mwenzio. Kingine ni kuweza kuhandle pressure kutoka nje, sana sana kwa ndugu au marafiki au watu wa karibu wengine ambao hawako sehemu ya hiyo biashara. Wanaweza wakajifanya wanakujua sana au kumjua sana mwenzio ambaye mko naye kwenye biashara na mmetoka naye mbali sana, lakini siku zote kumbuka ni wapi mmeanza, kumbuka ni nani umeanza naye, kumbuka kujiheshimu wewe na kuheshimu watu wengine na kufuatilia sana haya mambo manne. Yep. Kama umependa video hii, kumbuka kulike, kucomment hapo chini, lakini usiache kushare kwa watu wengine ili waweze kujifunza mambo mengi sana. Kwa wale wageni ambao wamejiunga leo na wananiona leo kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe kwenye channel hii na kutazama video nyingi ambazo ziko hapo. Usisahau pia kucomment na kulike kwenye kila video ambayo utaitazama. Tupe mawazo yako, ungependa topic za aina gani niziongelee? Huwa nasoma maoni yote na kujibu pale inapowezekana. Lakini pia kama una tangazo biashara yako ungependa niweke pembeni kwenye video hii wakati ikiendelea, unaweza pia kunicheki kwenye namba ipo kwenye description. Karibu sana, mimi naitwa Ezden Jumanne, hii ni Success Path. Each one teach one. Next time, yo.